Anayeswali sana anajaliwa na Allah, na anayetaka kusali Allah ndo anamwezesha kusali, na asiyetaka kusali Allah pia akamwezesha. Lakini Allah anataka watu wote wafanye nini? Wamwabudu. Unapokosea rudi, umekosea kwa siri, mashallah, rudi kwa Mola wako kwa siri. Na unapokosea dhahiri, fanya dhahiri, sababu si umekosea dhahiri. Mfano mimi ilikuwa na haki ya kufanya siri mimi hili jambo, kwa nilivyomkosea Allah nitakiwa nifanye siri. Wengine wanakuambia ungenyamaza, unataka sifa tu. Kwani ulipoingia kwenye mziki ulimtangazia nani? Kweli mtihani. Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu. Mwenyezi Mungu atutie nuru katika nyoyo zetu, ili na sisi tuwe tunafikiria mambo yake, ili tumwabudu vizuri. Mwenyezi Mungu atupe nguvu tutafute dini yake, ili tusali vizuri na tufanye mambo mengine mazuri mazuri ambayo yeye mwenyewe anayaridhia Allah. Mwenyezi Mungu atutie nguvu tuwe tunavaa nguo katika wakati wa ibada, ili na sisi tufanikiwe kwenye ibada zetu. Tukisali tumuombe sana Mungu, tumuombe atubadilishie tulionayo. Kila mtu anajijua hali yake. Shekhe kuniangalia mimi hapa leo inaweza kuwa ananitizama, alo, lakini kachenji bwana, bwana, sema na wewe Mwenyezi Mungu na mimi nijalie. Lakini alikuwa amezidi na sana, ataja mpaka timu za mpira. Allah akusamehe. Kwa sababu hapa ningetaja timu ya mpira maana nimeiona, ningeitaja timu ile ningekukosea. Maana kuna mtu nimemtizama akavaa hiyo. Sasa maana nikatazama mwingine hayupo, nikataja timu ambayo hayupo. Kwa sababu ningetaja ingekuwa nimemmention mtu na ndo kosa, yule kanambia mimi. Na katika ubinadamu mambo kama haya yanatokezea. Shekhe mwingine anaweza akamwambia kabisa, hey bwana, mnajifanya waganga wa kienyeji afu nakutazama wewe mganga. Hey, sasa yale mengine si mazuri. Kuambizana, mwite pembeni, mwambie unafanya iskada. Msikae kusemana, kusengenya shekhe mtihani.